Umeshawahi kumsikia Melkizedeki? Melkizedeki alikuwa mfalme wa Salemu ya kale, kuhani wa Mungu aliye juu sana, Mungu Yehova. Yeye ndiye kuhani wa kwanza anayetajwa katika maandiko. Jina Melkizedeki maana yake mfalme wa haki. Alikuwa mfalme wa huko Salemu ambayo baadaye ilijulikana kwa jina la Yerusalemu. Anatajwa katika vifungu vingi vya Biblia ikiwemo kitabu cha Mwanzo sura ya 14 mstari wa 18 mpaka 20, Zaburi 110 mstari wa 4. Pia unaweza kusoma kitabu cha Waebrania sura ya 5 mstari wa 6 mpaka wa 11, sura ya 6 mstari wa 20 mpaka wa 7 na sura ya 28. Melkizedeki huonekana ghafla na kupotea katika kitabu cha Mwanzo. Ni ajabu kwa kiasi fulani. Biblia inasema ya kwamba Melkizedeki hakuwa na baba wala na mama. Soma kitabu cha Waebrania sura ya 7 mstari wa 3. Huyo Melkizedeki anaonekana alikutana na Ibrahimu baada ya Ibrahimu kupigana vita na maadui zake. Melkizedeki alimbariki Ibrahimu na Ibrahimu alimtolea Melkizedeki sadaka ya fungu la 10. Soma kitabu cha Mwanzo sura ya 14 mstari wa 17 mpaka wa 20 na soma Waebrania sura ya 7 mstari wa 4. Melkizedeki alikuwa ana sifa nyingi za ajabu, mfano hizo za kukosa kuwa na baba wala mama, lakini pia sifa ya ukuhani wa milele. Sifa hizi ndizo alizokuwa nazo Yesu Kristo. Hapa ndipo baadhi ya watu humfananisha Melkizedeki na Yesu Kristo. Baadhi ya watu huamini ya kwamba yawezekana Melkizedeki alikuwa ni Yesu katika namna nyingine, zamani za kale sana. Kama unavyojua, dunia ina maoni mengi. Kitabu cha pili cha Enoko kinachoitwa Slavonic Enoch. Kitabu hiki kinasadikika kiliandikwa karne ya kwanza kabla ya Kristo. Sehemu yake ya mwisho ya kazi yake kimejaribu kuchimba kuhusu Melkizedeki. Kinasema ya kwamba Melkizedeki alizaliwa kwa bikira mmoja, alikuwa akiitwa Sopanima au Sofonimu. Huyu bikira alikuwa ni mke wa Nil. Nil ni kaka yake Nuhu. Lakini tukumbuke ya kwamba kitabu cha Enoko ni miongoni mwa vitabu vinavyokataliwa sana na baadhi ya wanazuoni, wakisema ya kwamba kitabu hiki si kitabu cha ukweli, maana kabla ya gharika mpaka karne ya kwanza vitu vyote vilivyokuwepo wakati huo viliharibiwa wakati ule wa gharika ya Nuhu. Mungu aliharibu kila kitu. Je, kitabu hiki kilibaki vipi? Baadhi ya watu wanaamini kitabu hiki ni matengenezo tu ya wanadamu fulani waliokuwa wana makusudi yao. Biblia inasema ya kwamba Melkizedeki mfalme wa Salemu na kuhani wa Salemu ambaye ni Yerusalemu ya sasa, alikuwa hana baba hana mama. Vilevile kama ilivyoonekana ya kwamba Melkizedeki alionekana tu kwa kutokea kwa ajabu kwenye Biblia wakati huo wa Ibrahimu, pia Biblia haijaonyesha kama Melkizedeki aliishia wapi. Je, alikufa au alipaa mbinguni? Biblia haijatoa jibu kuhusu mtu huyu, ila kitabu cha Waebrania kimejaribu kumwelezea kama kuhani wa milele wa Mungu, na akiitwa kama kuhani wa milele ni kwamba yeye Hana mwanzo, hana mwisho, hawezi kufa, si kama mwanadamu wa kawaida. Na ndo hapa ambapo Melkizedeki anasogezwa karibu na sifa alizokuwa nazo Bwana Yesu Kristo. Hizo ni dondoo chache kuhusu mfalme na kuhani wa Salemu ya kale ambayo ni Yerusalemu. Kama wanadamu hatuna haja ya kuumiza kichwa juu ya mambo mengi tusiyoyajua, ila tu tunachotakiwa kukifanya ni kumtafuta Mungu zaidi. Tukumbuke ya kwamba maisha yetu ni mafupi, na sisi kama wanadamu akili zetu ni fupi, haziwezi kumfikia hata nusu ya akili alizokuwa nazo muumba wa mbingu na nchi. Licha ya kwamba hatujui mengi kuhusu Melkizedeki, lakini tunachokijua kikubwa ni kwamba alikuwa mtumishi wa Mungu, kuhani wa milele na milele. Kisa chake kinatufanya ya kwamba na sisi tumtumikie Mungu siku zote za uhai wetu wa hapa duniani, maana hatima yetu i mikononi mwake yeye Mungu wa mbingu na nchi, kupitia Yesu Kristo mwanaye wa pekee. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kutoa maoni kwenye chaneli hii. Ni mimi mtumwa wa Yesu Kristo. Amen.